Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Muislamu popote ulipo, popote ambapo utakuwepo na klipu hii itakufika. Hii ni madrasa ambayo ipo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, sehemu ama mji wa Welezo, Zanzibar. Kama tunavyoiona madrasa hii ipo maeneo hayo. Ni madrasa ambayo ina ufundishaji wa wanafunzi kuanzia wa miaka 1, 2, 3 mpaka kufikia miaka 115. Hapa kuna shifti ya watu wazima, vijana na watoto ambao wanasoma ndani ya madrasa hii. Kwa hiyo ni madrasa ambayo inajitahidi ndani ya masala ya kuiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kilichotokea ndani ya madrasa hii, subiri tuone, ili nawe Muislamu ujifunze nini ambacho kinapatikana ndani ya madrasa hii. Tuingie ndani katika mlango huu. Hii ndiyo hali ambayo ipo ndani ya madrasa hii ambayo ipo hapa maeneo ya Welezo, Zanzibar. Hii ndiyo hali ambayo inapatikana. Mvua ambayo imenyesha leo ni sawa sawa, imeingia moja kwa moja bila kizuizi. Maji yamejaa ndani, wanafunzi wanatoa maji kama hali tunavyoiona. Maji yamejaa, ni ya kusikitisha, hali ni tete. Ngoja tuingie ndani, ngoja tuingie ndani uangalie hali ilivyo. Hivi ndiyo hali ilivyo katika madrasa hii. Hivi ndivyo ilivyo, maji yamejaa, maji yametuama, yametoka juu kwenye bati, yameingia mpaka ndani, maji yametuama katika madrasa hii kiasi ya kwamba misahafu, vitabu vilivyokuwemo ndani ya madrasa vimeelea, vimetoka nje. Gharama nyingi na vifaa vingi vimeanza kuharibika. Umeme ambao ulikuwepo uliharibika kutokana na maji na miundombinu kuwa ni tete. Hali ilikuwa ni mbaya kutoka ndani ya madrasa hii. Kwa hiyo baada ya kufika hapa tulipata malalamiko mengi ya wanafunzi na walikuwa na haya ya kuongea. Assalamu alaikum.
Wa
Jina lako ni nani?
Ismail Salum Hatib.
Ismail Salim. Unasoma ndani ya madrasa hii?
Ehe.
Unasoma ndani ya madrasa hii?
Ehe.
Kwa sasa uko juzu ya ngapi?
Ya sita.
Ya sita.
Suratul Dukhan.
Suratu Dukhan ndio unasoma. Mashaallah. Kwa hiyo sasa hivi wewe unasoma Suratu Dukhan. Mulianza kutoa maji tangia saa ngapi hapa?
Saa 1.
Na sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 4.
Bado mnaendelea kutoa maji?
Ehe.
Asante. Huyu ni mwanafunzi ambaye anaitwa Ismail, anasoma ndani ya madrasa hii. Mashallah, yuko katika Suratu Dukhani juzuu ya 6. Na hali ni kama hii. Tuangalie mtoto mdogo huyu hapa, yuko juzuu ya 6. Je, Uislamu tunaenda wapi ikiwa madrasa kama hii yenye kujitahidi itadondoka chini na haitoendelea na kazi hii ya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu? Wapi Uislamu tutakwenda? Yupo mwanafunzi mwingine hapa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Jina lako nani?
Nasr Abdalla Nasir.
Nasor Abdallah Nasor. Unasoma ndani ya madrasa hii?
Ndio.
Unasoma juzu ya ngapi sasa hivi?
Nasoma juzu ya 8 sasa.
Sura gani?
Surati Yasin.
Sura Yasin ndio sura unasoma.
Ndio.
Na ulianzia katika madrasa hii na mpaka sasa hivi uko katika madrasa hii.
Ndio.
Je, haya maji mvua ilivyonyesha maji yalipitia wapi?
Alipitia katika dirisha, kumbati na mabati.
Kwa hiyo kwenye bati ni mbovu au zimewekwa tu kwa majiti na kupangiwa mawe kwa juu?
Ndio.
Zimepangiwa mawe tu.
Zimepangwa mawe tu.
Kwa hiyo hamjaezeka na wala hamjapata mfadhili wa kumsaidia, labda mkaweza kuwezeka.
Haijawezeka bado. Hata kidogo baba.
Kwa hiyo unawaambiaje ikiwa watu klipu hii ama video hii wataiona watu wenye uwezo na wenye pesa zao?
Naambia ili waje kutuwezekea hizi bati na kutuwezesha ili madrasa yetu iwe kubwa.
Kwa hiyo unawataka ambao wataiona video hii ama klipu hii waje ndani ya madrasa hii waweze kumsaidia mpate kuwezeka.
Na vitu vingine.
Ha?
Na vitu vingine.
Kama misahafu iliyoharibika, si ndio? Eti kuna na vitabu navyo vimelea.
Ndio sawa, tumeviweka huko ofisini.
Inasemekana maji yameingia mpaka ofisini, hili ni kweli?
Hilo ni kweli.
Na vifaa vilivyokuwemo ofisini, madaftari na kumbukumbu mbalimbali, je, hizi pia nazo zimeingia maji?
Zimeingia maji kibao, lakini baadhi ziko chaba, baadhi ndo ziko hazijaingia maji.
Ha.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndugu Muislamu, hii ndiyo hali ambayo ipo hapa madrasa ya Welezo mjini Zanzibar, wilaya ama mkoa huu wa Magharibi. Leo tunaenda wapi? Tuangalie, tuingie moja kwa moja mpaka ofisi ya mwalimu mkuu. Hii ndiyo ofisi ya mwalimu mkuu. Tuangalie maji namna yalivyojaa hata katika mlango wa ofisi ya mwalimu mkuu. Huu ndio mlango wa ofisi ya mwalimu mkuu, lakini maji yaliingia mpaka ndani kama tunavyoona, yaliingia haya maji kutoka upande wa pili huu, maji yalitoka huku yakaingia huku. Kwa hiyo hii ndio hali, na bahati nzuri madrasa hii nimepata data, kuna wanafunzi mpaka wanaolala hapa usiku kwa ajili ya masomo. Je, ikiwa madrasa kama hii itadondoka chini na tutaiacha bila kuishirikia, utaenda wapi Uislamu wetu? Mali zetu tutaulizwa nini na tutajibu nini mbele ya Mungu? Waislamu, kila ambaye ataipata klipu hii tunamwomba kwa nguvu zake na kwa Allah kadri atakavyompa uwezo aweze kujitolea, aweze kujitolea kwa hali yoyote, ikiwa ni kuwezeka, ikiwa ni kutoa kwa mchango wowote, japo mawazo yake, japo kuituma klipu hii kwa mtu yoyote, ili kuweza kutupatia msaada, kuweza kuipatia madrasa hii msaada wa hali yoyote. Hili tunaliomba sana. Na tukitoka katika upande wa pili huku tunaangalia hivi namna ardhi ilivyokuja juu mpaka ikasogea kwenye upande wa dirisha hapa. Mmomonyoko ambao ulifanyika ni mkubwa mno. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote ambaye atafikwa na klipu hii aweze kujitolea ili madrasa hii na dini ya Allah iweze kuhuika mbele. Ngoja turudi nje tuangalie hali zaidi ilivyo. Muislamu, tuangalie, hii ni sehemu ya store ya vitu vya wanafunzi ambapo wanaweka hapa wale wanafunzi ambao wanalala hapa madrasa. Tuangalie maji yameingia mpaka sehemu za store ya wanafunzi ambako wanafunzi wanalala huku. Kwa hiyo maji yameingia na hali ni tete kama tunavyoiona. Ndugu Waislamu, tutakwenda kumjibu nini Mola wetu? Tutamjibu nini Mola wetu kwa mali zetu? Tutamjibu nini? Nini pale ambapo Muislamu utaipata klipu hii na hutojitahidi kwa hali yoyote kwa ajili ya kuendeleza Uislamu na kwa ajili ya kuipigania dini yako, utakwenda kumjibu nini? Utamjibu nini Allah pale ambapo atakuuliza mali yako uliitumiaje katika dini yako, mali yako uliitumiaje? Na swali hili kila mtu ataulizwa. Vipi Muislamu ambaye utafikiwa na klipu hii utaweza kujibu? Haya ndio mazingira ambayo wanaishi wanafunzi hawa, na bado walimu wanachukua jitihada na wanajitahidi kuendeleza darasa hili na kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu na kukifahamisha kitabu cha Mungu. Mimi na wewe twenye uwezo, wale wenye uwezo ambao wanadhamini maklabu, wanadhamini sehemu mbalimbali za kipuuzi, watakwenda kumjibu nini Mola wao? Angalia hili ni godoro lote limeroa, hala ni katika malazi ambayo wanayatumia wanafunzi hawa. Angalia, tutakwenda kumjibu nini Mola wao?